Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Yes bwana, anaweza kusema hivi kwa wapenzi wa King Kiba, Ali Kiba pamoja na lebo ya King Music Records, of course naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine kama wana furaha sana right now, kwa sababu kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii nikiwa na maana ya kwamba kwenye YouTube channel right now kile ambacho kinaendelea yes, kwa upande wa Ali Kiba ngoma yake ya kidogo kama imeshika trend tena namba 1, lakini pia nyimbo ambayo inafuata nikiwa na maana ya kwamba namba 2 ni nyimbo ya Masozi all the way kutokea kwenye lebo ya Ali Kiba King Music Record ya mtu mzima Chad, of course kama imeshika trend namba 2 ikiwa imeshusha ngoma ya Harmonize featuring Rayvanny ambayo inafahamika kama Pala na Wewe. Unajua zile so kama mkimbizano huu hapa so nchi kama mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wa lebo ya Alikiba mwenyewe CEO ya King Music Record kama wanaenjoy. Lakini pia Alikiba kupitia page yake ya Instagram ameweza kushare na sisi kitu, ameweza kupost trending namba 1 nyimbo yake, lakini pia akapost na trending namba 2 nyimbo ya Masozi, and then akaisindikiza na ujumbe uliosomeka hivi. Yes bana, Alikiba kwa kile kitu ambacho alikifanya aliandika hivi: yes, changamoto haziwezi kuturudisha nyuma. Yes, akaweka hashtag ya kadogo trending namba 1, and then akaweka hashtag ya Masozi trending namba 2, and then akaandika hivi: tuendelee kuangalia, usisahau kusubscribe and kucomment kwenye video zote mbili, asanteni. And then akaweka hashtag ya funga mwaka King Kiba, and then akaweka hashtag ya more fire Alikiba, and then akaweka hashtag ya King Kiba. Oh yeah. Yes bana, kikubwa endelea kuwa karibu kabisa na channel yako pendwa kabisa kutoka Bongo Konki TV. Sisi tutakuwa tunahakikisha kwamba tunaendelea kuku-update kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Yes, back to the point. Yes, bana, mimi nisema asante sana kwa wewe ambao umeamua kuichagua Bongo Konki TV kuwa ni sehemu mojawapo kwa unapata habari tofauti tofauti ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, kumbuka tu kwamba leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2018. Tuko tumebakiza kama siku kadhaa tu tuweze kumaliza mwezi wa 12 na tuweze kuingia mwezi wa kwanza na mwaka mpya kabisa mwaka 2019. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, inaitwaga Bongo Konki TV. Yes, kama tunaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa. Fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze tu. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunaku-update kukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Yes, lakini pia ni looks kwa kushtua shikaji, kushtua wana, kumshtua raia yote ambao una wish na yeye awe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, stick around and go anywhere, kwa sababu leo niko na story ya utofauti wa aina yake. Unajua ni story gani sasa? Kaa na mimi. Bana, kwa siku leo nimesogezwa story ya utofauti wa aina yake. Yes, ambayo inamhusu mfanyabiashara mjasiriamali, namzungumzia Tanzania Sweetheart Madam Wema Isaac Sepetu almaarufu kwa jina la Wema Sepetu, ambaye pia sisi tunamfahamu kama mwigizaji wa filamu za Kitanzania, lakini right now ni kwamba amejiingiza kwenye ujasiriamali, lakini pia ni mfanyabiashara. Right now yuko na duka lake jipya kabisa ambalo linauza mavazi ya nguo, unajua zile. Sasa story so hiyo. Story ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na ule muonekano wa Madam Wema Sepetu ambao anaonekana nao right now. Unajua zile. So Wema Sepetu tumemzoea kwa muonekano wa utofauti, na sasa hivi muonekano wake ni kama umekuwa ukiwashangaza watu wengi sana. Ukumbuke kwamba Wema Sepetu way back kulikuwa na story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba anaelekea nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua kwenye tumbo lake, unajua zile. Lakini pia kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Wema Sepetu anaenda kukatwa utumbo, sio utumbo na matatizo gani. Ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba anaenda kupunguzwa utumbo and all that. Ni story ambazo tulikuwa tunazisikia na tukawa tunaendelea kuzifuatilia ili tufahamu kina ama tufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Wema Sepetu, unajua zile. Yes, kama umekuwa ni mfuatiliaji wa Madam Wema Sepetu since way back kwa mwaka 2006, the way ambavyo alikuwa Wema Sepetu kipindi kile anashiriki mashindano ya Miss Tanzania na mpaka akafanikiwa kutoa lile taji la Miss Tanzania, ule muonekano wa mwaka 2006 na sasa hivi ukimtazama Madam Wema Sepetu unalileti kabisa, unaweza kuona kabisa kwamba kwa kile kitu ambacho alienda kukifanya nje ya nchi ni ukweli dhahiri, kinajionyesha kabisa kwamba kweli alichokifata kule amefanikiwa kwa asilimia kadhaa. Yes, lakini pia wataalamu wa mambo wanasema hivi, mtu kweli akipunguzwa utumbo, yes, mwili wake hubadilika na kupungua kabisa. Sasa kwa kile kitu ambacho kinaonekana kwa Madam Wema Sepetu na zile story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Madam Wema Sepetu anaelekea nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kupunguzwa utumbo, kama zinalileti hivi na kile kitu ambacho kinaonekana. Hiyo tu ni kutoka kwa wale wataalamu wa mambo ambao pia ni wazee wa kufikinywa fikinywa vitu, so kama wanatuletea venye vitu ambavyo sisi hatuvifahamu. Yes bana, hiyo ni kwa mtazamo wao sasa, lakini kwa upande wa Madam Wema Sepetu bado hajafunguka rasmi kabisa. Yes, alienda kwa ajili ya kupunguza utumbo ama alienda kwa matatizo yake binafsi ambayo mimi na wewe hatuyafahamu, tunabaki kuguess, tunajua zile. Sasa kikubwa, endelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV, sisi tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakuwa update kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea na lolote ambalo litakuwa linatokea kwa upande wa Madam Wema Sepetu, sisi tutakuwa tunakusogezea. Yes, lakini pia ukumbuke Madam Wema Sepetu amekuwa akisumbuliwa na tatizo la kutokupata mtoto takriban miaka mingi sasa inapita. Na Wema Sepetu amekuwa akifanyiwa interview kadha wa kadha, amekuwa akiwishi kupata mtoto. Yes, bana, na huu ndo muonekano mpya kabisa wa Wema Sepetu Tanzania Sweetheart. Miezi miwili nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Right now kama anampeleka kwenye miaka ya 2006 kipindi kile anapambania taji la Umisi Tanzania na akafanikiwa kulinyakua. Unajua zile, yes, ule umodo wake wa 2006 na sasa hivi yani unalileti kabisa, inakuja kitu kimoja. Yes, right now I'm out. Next time, bye bye.